Wanasema kwamba mapenzi ni kitu kizuri kuliko vyote duniani. Mapenzi tulionayo kwa watoto wetu, familia zetu na marafiki zetu. Lakini vipi kama nikikwambia kwamba kuna mwanaume ambaye aliamua kuachana na maisha ya kuwa na familia kwa ajili ya kuwa na mwewe? Ndiyo, aliacha mpenzi wake kijijini ili tu aweze kuishi na mwewe mitaani hapa Nairobi.
Sa next.
Hawa mwewe walinipa sababu ya kuendelea kuishi tena, walinipa nafasi ya pili ya maisha. Lakini hadithi yake ya mwewe haikuanzia hivi.
Yo, kwa majina anajulikana kama Rogers Magutha aka Nairobi Barman.
Jina langu ni Rogers Magutha, wengi huniita kama Bwana Ndege. Najihisi kuwa kamili kabisa pale ninapokuwa na mwewe.
Johnson rudi.
Mara ya kwanza nilipomuona Rogers nilishtuka sana, na hiyo ni baada ya kumuona akiwa anatembea katikati ya mitaa yenye pilikapilika nyingi hapa Nairobi, huku akiwa na mwewe juu ya kichwa chake. Nilishangazwa sana. Maisha yangu yote nimeyatumia kuzungumza na watu wa ajabu duniani, lakini Rogers yeye alinivutia kwa namna ya tofauti sana. Nahitaji kujua aliwezaje kuwapata hawa mwewe na aliwezaje kuwafanya wasiruke kumkimbia na wakae naye siku zote za maisha yake.
Sony.
Siku moja nilikuwa nimelala mtaani kama kawaida, mimi sina makazi, na wakati huo mvua ilikuwa inanyesha sana. Alafu nikamuona mwewe mdogo sana analia. Alikuwa peke yake, inaonekana kama vile mama yake alimuacha. Nikiwa kama mtu asiye na makazi, najua kabisa namna inavyouma baada ya kutelekezwa. Kiukweli niliumia moyo sana. Nikapata mguu wa kuku kwenye pipa moja vila takataka karibu na jumba nililokuwa nikilala, nikampa yule mwewe mdogo. Alikuwa akilialia sana. Mwanzoni sikutaka kumchukua kwa sababu nilidhani mama yake angerudi kumfuata, lakini siku iliyofuata niliona watu wengi wakiwa wanampiga kwa mawe. Nilijisikia vibaya sana, sikuweza kumwacha auliwe, hivyo nikaamua kumchukua. Sikuwa na pakwenda, lakini nikasema angalau akiwa karibu yangu anaweza kuwa salama. Hakuna mtu ambaye angeweza kumfukuza Rogers, mwanaume ambaye amezoeleka akihangaika mitaani ili tu kujipatia chakula. Sasa alikuwa na mzigo mzito zaidi, maana alipaswa kujihudumia yeye mwenyewe pamoja na yule mwewe kwa kutafuta chakula kila siku. Je, aliwezaje kumudu jambo hilo?
So since
Nilijaribu kuunda urafiki na wafanyakazi wa migahawa nikiwa na matumaini kwamba watanipa mabaki ya nyama kwa ajili ya yule mwewe, lakini mpango huo haukufanikiwa kwa sababu watu wa hapa ni wabinafsi sana. Kwa hiyo nikaanza kumfundisha mwewe kula chakula changu. Ilikuwa ngumu sana mwanzoni, lakini mwisho wa siku nilifanikiwa. Tulizidi kuwa karibu. Nikaanza kuwa na hofu juu ya siku ambayo angeweza kuruka na kuondoka. Wazo hilo lilinihuzunisha sana. Jina nililompa lilikuwa ni Johnson, yaani kama vile alikuwa mtoto wangu kabisa. Wow! Hadithi hii unaweza kusema ni mchezo wa kuigiza, lakini ndio uhalisia ulivyo. Mtu asiye na makazi ameweza kumpata rafiki ambaye ni mwewe. Lakini sasa je, Johnson ataendelea kuwa naye siku zote? Itakuwaje kama mama yake atakaporudi?
Sometimes
Of course nilianza kuwa na hofu juu ya mama yake kurudi. Sikutaka kitu chochote kitutenganishe mimi na rafiki yangu Johnson, yaani huyo mwewe. Unajua maisha ya mtaani ni magumu sana. Watu wote ni wabinafsi, wana hasira na ni wakali vibaya mno. Ubinadamu hapa umepotea kabisa. Kila mara ninapojaribu kuongea na mtu huwa ananikasirikia, wengine wananitukana na wakati mwingine wananifanyia dharau zaidi hata ya hizo. Nimeona mambo ya kutisha sana hapa mitaani. Binadamu anaweza kuwa wakatili kupita kiasi, lakini nashukuru Mungu kwa mara ya kwanza kabisa nimepata rafiki ambaye hatoweza kunisaliti. Watu wengi hawakuamini kabisa alichokuwa anasema, lakini kwa Rogers hawa mwewe walikuwa waaminifu kuliko mnyama yoyote wa kufugwa. Tena walikuwa waaminifu kuliko hata binadamu yoyote. Mwanzo nilidhani anajihusisha na ushirikina. Nilikuwa na hofu kumkaribia kwa sababu ya wale mwewe, lakini baada ya kuwaona ndege hao wakiwa naye bila kuruka, nikaamini kabisa kuna kitu cha kipekee kati yao. Kwa kweli nilikuwa naogopa sana. Unajua jinsi vijana wa mitaani walivyokuwa na akili mbovu, lakini nilipomuona anacheka na kucheza na wale mwewe, nikagundua kuwa huyu jamaa ni wa tofauti sana, ana moyo wa huruma.
Safari ya Rogers na Johnson haikuwa rahisi hata kidogo. Walihangaika pamoja kwenye jua na mvua, na hata furaha ilipowajia walifurahia pamoja. Kwa Rogers, Johnson hakuwa ndege tu, bali alikuwa kama ndugu yake wa damu. Nilipokuwa nikiwaangalia, nilianza kuamini kwamba zile hadithi za kwenye filamu huenda zina ukweli ndani yake, maana Rogers na mwewe wake wanaishi kama wahusika wakuu katika filamu zilizotengenezwa kwa teknolojia ya kisasa.
Johnson the Hawk ndo.
Johnson akazoea kuwa karibu na mimi na nilifurahi sana, lakini changamoto zaidi zikaanza kujitokeza. Siku moja mwewe wa pili alitokea, nikampa jina Jamie, kisha nikagundua kwamba Jamie alikuwa na pacha wake, kwa hiyo nikamchukua na yeye. Baadaye mwewe wa nne akajiunga na sisi. Alikuwa na mafua makali sana alipofika, ndiyo maana nikamuita Corona. Kwa masikitiko makubwa, pacha wa Jamie alikufa. Kwa sasa nina mwewe watatu. Kwa kuwa na mwewe watatu kwenye mabega yake, Rogers hakuwa na nafasi wala nguvu ya kufanya kitu kingine chochote. Maisha yake yote aligeuka na kuwa kitu kimoja tu, yaani kuihudumia familia yake aliyoichagua. Na hilo lilikuwa jambo gumu sana kwake. Rogers alitambua kuwa maisha yake yamebadilika kabisa. Lengo lake pekee sasa lilikuwa ni kuwatunza wale mwewe. Hakuwa na marafiki wala familia nyingine zaidi ya hawa mwewe, na mpenzi wake bado alikuwa anamsubiri kijijini. Alikuwa na matumaini kwamba Rogers angerudi akiwa na kazi nzuri ili aweze kumuoa waishi pamoja, lakini hakujua kwamba tayari moyo wa mpenzi wake ulishahamia kwa ndege wanaoogopwa kwa tabia zao.
Alafu tena watu.
Nilikuwa na mpenzi wangu, nilikuwa natamani sana kumuoa, lakini kwa maisha haya ya kuhangaika kila siku kutafuta chakula kwa ajili ya hawa mwewe, nimekata tamaa kabisa. Ndoa inahitaji pesa, tena pesa nyingi sana. Hawa mwewe wamenibadilisha kabisa jinsi ninavyoyatazama maisha katika ulimwengu wa sasa. Sasa naiona dunia kwa jicho tofauti kabisa. Katika nchi nyingi za Afrika, watu wanaamini kwamba mwewe ni alama ya mikosi. Wanasema kama mwewe atalia akiwa juu ya paa lako, basi lazima kuna mtu atafariki kwenye familia yenu. Hivyo ndivyo tulivyoaminishwa wakati wa ukuaji wetu. Lakini Rogers anabadilisha kabisa mtazamo wa watu kuhusu mwewe, kutoka kuaminika kama ishara ya ushirikina mpaka kuwa marafiki wa kweli katika maisha. Ninajua namna wanavyohitaji maji, ninajua pale tu wanapotaka kula, naweza kusoma lugha ya miili yao na kuelewa wanachotaka kusema. Kwangu mimi mwewe ni bora kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu wao ni waaminifu sana. Zamani hakuna mtu aliyekuwa anaongea na mimi chochote hapa mtaani. Kila waliponiona walikuwa wakificha simu zao, wakidhani kuwa mimi ni mwizi na naweza kuwaibia. Lakini sasa nikiwa na mwewe mabegani na kichwani, watu wananikaribia na wengine pia wanashusha vioo vya magari yao kunisalimia na kuniuliza nimewezaje kuwafanya mwewe wabaki na mimi siku zote. Sasa yuko kila mahali, anazidi kutrendi kwenye TV za ndani na nje ya nchi, kwenye mitandao ya kijamii na mitaani pia. Watu wanamuita Bwana Ndege, na sasa amekuwa gumzo mjini. Upendo wake kwa hawa viumbe ni wa ajabu sana, unaweza kuuona kabisa hata kwa macho tu ya kawaida. Rogers ni mtu wa tofauti sana, ana moyo wa upendo mno. Alijitolea kuacha kupambania ndoto zake kwa ajili ya mwewe hawa, lakini hana majuto yoyote kwa uamuzi aliochukua. Kuishi na hawa mwewe kumemuongezea kitu kikubwa sana katika maisha yake. Lakini pamoja na huu maarufu wote aliokuwa nao, Rogers bado anapambana na maisha. Hana makazi mpaka hii leo, na bado anawalisha mwewe hawa watatu kila siku, na hilo ni pambano analokabiliana nalo kila siku inayoitwa leo. Lakini mimi binafsi sitamwacha Rogers peke yake, na najua hata wewe hautamwacha pia. Jiunge na mpango wetu wa wanachama ili uweze kuzungumza moja kwa moja na watu wa kipekee kama Rogers, ili twende sawa na kila siku uweze kupata video zetu bila kukosa hata moja. Unaweza kusubscribe, na kwa kufanya hivyo hautakuwa tu umeunga mkono kazi ya uandishi wa habari usioogopa ukweli, bali pia utasaidia kuwasemea wale ambao sauti zao mara nyingi hazisikiki na kusambaza hadithi zao ambazo zina maana kubwa sana katika maisha. Mbali na yote hayo, usisahau kushare hadithi ya Rogers kwa dunia nzima. Rogers hakuchagua maisha haya, lakini huenda ikawa maisha haya ndiyo yaliyomchagua yeye, na sasa ameamua kuyaweka maisha yake yote kwa viumbe ambao walimwonyesha uaminifu wakati hakukuwa na mtu mwingine aliyeweza kufanya hivyo.
Je, mpenzi mtazamaji, unaweza kuacha kila kitu kwa ajili ya kile kinachokupenda kwa dhati? Yaani kuacha familia yako na kitu chochote unachokijua na kupenda wanyama kiasi hiki? Tuwekee komenti yako tuweze kujua. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tukutane kwenye video inayofuata.